Habari ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Jitambue. Leo ni Jumatatu nyingine ya Aprili 14. Karibuni sana mkiwa nasi watangazaji wenu Nasra Matola na Neema Ngara.
Ngaranda.
Jitambue yetu ya leo inahusu baadhi ya wanawake. Jamani, kama ninavyosema, jamani, sisi wanawake wengi hatujitambui. Alafu kuna vipengele vingi sisi wanawake ndio tunafeli Danema.
Mm.
Kuna wanawake wengine hawajitambui kabisa. Siku vile anavyoenda kuolewa kwa ule mwanamume anamkuta yuko mzima, ana afya yake, na kati pale anapoolewa anaambiwa kabisa kwenye shida na raha. Sasa yeye anakaa kipindi cha raha, mwezi akipata matatizo ya ugonjwa anamkimbia. Je, wewe mwanamke unajitambua kweli? Mimi naona watu kama hawa Danema huwa hawajitambui.
Mm.
Kwa sababu mwezio hakuomba yale maradhi. Je, ungekuwa ndo wewe unaumwa mwanamume akukimbia, utajisikiaje?
Utajisikia vibaya.
Kwa kweli wanawake wenzangu tujitambue. Uwezekani kwamba mwanamume mwezio anapokuwa na matatizo anaugua wewe ukakimbia, kwa sababu atapokuwa na mkewe nyumbani huku pamoja ugonjwa jua ukiwa unafarijiwa na mke una unafuu yake, ndugu yangu.
Na mke. Mm.
Uongo kweli?
Sana. Sometimes kuliko hata ndugu. Ndugu ndio anakuwa anakusaidia, lakini mke pale ndo anakuwa karibu. Anakuwa karibu hata na yeye anasema kweli nipo karibu na mwenzangu. Sasa wewe tena mwenzako anaumwa, alafu wewe unamkimbia. Wengine tena anamkimbia ndo arudi, anajua tena huyu sasa ndo ukute kuna magonjwa ya makubwa makubwa, atakuwa anakimbia, anajua huyu tena ndo aponi. Kumbe hawajui kwamba kuugua ni ibada. Kuugua ni ibada. Kwa hiyo muda wote hata wewe mwenyewe unamkimbia mwenzako unaweza ukaumwa. Hasa kama kwa mwanamume mwingine anajitambua akijua kwamba wewe umemkimbia mumeo kwa sababu ya kuumwa, na yeye kesho na kesho kutwa anasema huyu kamkimbia mume wake akiwa anaumwa.
Kweli.
Je, mimi hapa nakaa naye mwisho wa siku inakuwaje? Kwa hiyo sisi wanawake mara nyingi mimi naona tujitambue. Mwanaume akiwa anaumwa, kwa sababu pale akiwa kwenye nani, kwenye uzima, wewe ndio wa kwanza kwanza kueleza matatizo yako. Kuna tatizo hili kwenye familia, kuna hili, wewe ndio wa kwanza unaanza kuwa pale mstari wa mbele, hasa yule mwanamume akiwa ana uchumi kidogo. Hata ndugu zake sasa wanasema huyu kaka sisi hata sisi kutusikiliza hatusikilizi. Ila toka ampate huyu mkewe huyu, yeye anamwangalia yeye, tuna familia zake. Unaogopa Danasla, wapo wanaume waifu wanafanya mambo kama hayo. Wengine sasa wewe wanakukimbia, wewe ndio umepatwa na shida, unaugua.
Wapo.
Mkeo pale kakukimbia. Na ulikuwa unamjali sana mkeo. Wengine sasa baadhi ya ndugu wengine nao wanakuja pale wanakuwa kama wanakunyali ujua. Wengine wanakupa msaada huku wanakusimanga. Wewe si ulikuwa unamjali mkeo, yuko wapi sasa hivi mkeo?
Kweli.
Sasa hivi umelala hapo kitandani, mkeo kakutoroka na ana mwanaume mwingine huko. Tena unasaidiwa huko, unapewa na maneno. Mimi nishawahi kuisikia familia kama hizo, nishawahi kushuhudia. Yaani mtu unapewa msaada kwa maneno, kwa masimango, ndugu wao. Kwa mimi naomba wanawake sisi tujitambue. Waume zetu wanapokuwa wanaugua, tuwe nao karibu. Huwezi kujua pale labda anaugua tu kwa muda mfupi akapata nafuu akawa anaendelea na mambo yake, utakuja kupata aibu wewe.
Kweli kabisa. Yaani ni kweli tujitambue. Kwa sababu gani Danema? Kuna baadhi ya wanawake wengine hawajitambui, humkimbia mumewe kama hivyo kipindi cha maradhi. Mwenyezi Mungu haujui ishani yake, kamchukua yule mtu, wewe ukiwa bado upo kwenye ndoa. Unaweza ukaja ukakaa eda kweli wewe? Ndio mara nyingi utakuta wanawake wanalalamika na eda. Kwa sababu ushamkimbia yule mwanamume yule mwanamume umemkimbia anaumwa.
Wana laana za ndoa.
Leo amefariki, ndugu wewe atakuja kukuweka eda pale. Kwanza utakanyagaje pale kwenye msiba? Wakati wa uzima umemkimbia. Leo hii umesikia kapata umauti, unaenda unaanzia mguu gani pale kukanyaga?
Uwezi pa kuwe, utaogopa kwanza.
Lazima licha kuogopa wale ndugu lazima kufanya nini? Wakufukuze. Wakwambia wewe kama ndugu yetu ulimtenga na ulishamtenga basi. Mwisho wa picha sasa wewe unarudi nyumbani, unaenda kuendelea tu na shughuli zingine, ndio tunavyopata wanawake laana za eda. Eda, unajua eda ni mbaya sana.
Sana.
Yaani eda inakutia mtu wazimu. Na hiyo yote hii kuto kujitambua. Tungekuwa tunajitambua mapema kwamba huyu mwenzangu anaumwa. Mawili hapo, kuna kupona na kuna kufariki. Akipona sura yangu nitaiweka wapi? Na hata akifariki sura yangu nitaiweka wapi?
Nitaiweka wapi?
Kwa sababu anaweza Mwenyezi kuugua sio kufa. Anaweza akaugua yule akapona. Sasa amepona, wewe pale nyumbani utarudi.
Kwa sababu kama unavyosema Neema, wanawake wengi wanafanya nini? Wakishapata wanaume wengine ndio wanawakimbia waume zao wakiwa wanaumwa.
Mm. Ndio.
Kashamwona pale mgonjwa, nikayapa nafanya nini?
Mm.
Anamkimbia, kashamuguza, labda akamuguza. Unajua maradhi mengine mtu anaugua kwa miaka mingi, anaweza kaugua mtu hata miaka miwili, mitatu.
Eh.
Sasa akivumilia tu mwaka mmoja au miezi 6 tu, kila siku ya mgonjwa tu ndo anaanza safari, anaanza kuzurura.
Mm.
Mwisho wa picha unamwacha ndani mumeo huku anaumwa. Jamani wanawake zangu, tujitambue, kuugua sio kufa. Na mwanamume kama mlikubaliana kipindi cha mnaoana ni kwamba waraa na shida na shida zenyewe ndo kama hizo. Mwenzio anapoumwa umvumilie, sio mwenzio anaumwa unamkimbia, kesho na kesho kutwa utaona aibu.
Sana. Na mimi nachoongezea, unajua kwa sababu gani? Kwa mfano sasa Yesu ndo mwanaume kaugua. Sasa pale ndo Mwenyezi Mungu unajua ana shani yake. Sasa pale ule ugonjwa angekuletea wewe mwanamke, alafu mwanamume yeye akiwa anakuwa kujali, anakuwa anafanya mambo yake nje. Kama wewe mwanamke unakuwa unajisikiaje pale? Si unaweza ukajisikia hata vibaya.
Sana tu.
Ndo ndugu zetu sasa sisi. Unaona anaumwa huyu. Ila yeye hapo sasa hamjali wala nini. Sisi ndugu zake ndo tuwe naye karibu, yeye anafanya mambo yake. Kwa hiyo jua kuugua ni ibada. Wanawake sasa sisi tuwe makini. Mume wako anaugua, wewe kuwa naye karibu.
Sana.
Mwingine anakuwa anapata nafuu hadi kwa mawazo ya mke wake, maneno nini, anamjali pale, anampa yani kitu chochote anachokitaka. Unaambiwa yani katika ugonjwa unatakiwa pia umpate mtu ambaye anakuuguza akiwa na mapenzi, anakufariji.
Anakufariji.
Asa wewe tena unaanza mwenzako anapata ugonjwa, kwanza unakuwa mkali. Wengine anakaa hapo hapo lakini anakuwa mkali.
Kila wakati mgonjwa anamfokea fokea.
Anamfokea, anakuwa ana yani ile ukaribu na ule mgonjwa ule, anamfokea kama vile mtu ambaye mtu amjui. Au mwingine sasa mtu utakutomeza naye watoto wawili, watatu, wanne. Kwa hiyo wewe kuwa naye karibu, huwezi kujua Mwenyezi Mungu kampangia nini katika kuugua kwake. Leo anaweza akaugua yeye, kesho kaja akaugua yeye. Akakumbuka, nilivyokuwa naugua mimi mke wangu alikuwa karibu kuliko hata ndugu zangu. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe na mstari wa mbele.
Kweli.
Wale ndugu zake wawe kama nyuma, wawe wanakusikiliza wewe. Unatakiwa hivi na hivyo, hata wale ndugu zake wanapata faraja. Anasema pale ukienda kama unaenda kusalimia tu, lakini upo makini kweli na mume wake anaumwa, anakuwa anamjali, uko naye karibu, chochote kile akitaka hiki akitaka hiki, anakuwa na karibu naye sana. Kwa pale tuna yani hata wale ndugu zake wanakuwa wanakuamini 100%. Na pia unaweza ukapata mapenzi kutoka kwa ndugu zake vile vile.
Hata swahabu pia unapata kwa Mwenyezi Mungu.
Unapata swabu kwa Mwenyezi Mungu. Sio unamuguza mumeo unapata ibada pale. Ndio ingawa kuugua nako ibada, lakini leo unapata kidogo swabu zako pale. Sasa wewe unakuwa huna habari. Wewe akiugua wewe ndio kwanza kwenda kuchepuka. Unachepuka, unarudi jioni, mwingine ndio arudi kabisa anafanya mambo yake, anamwacha pale. Kwanza wewe una ndugu zako. Ndugu zake wakati yeye anakuwa yeye hajawaona ndugu zake. Sengekaa pale na ndugu zake. Kwanza akiwa mzima na hela zake, kwanza hutaki ndugu zake wawepo pale.
Umeona?
Ehe. Sasa leo kesho na kesho kutwa wewe anaugua mwenzako, alafu unakuwa umjali. Kwanza ndugu zake wale wewe unakuwa wewe uwasamini. Na wale mwisho wa siku ndugu zake wengine wanakuwa yule si alikuwa anamfuata mkewe tu. Hata sisi kuwa naye karibu halikuwa hatutaki sisi. Kwa hiyo sasa yeye mwache ahangaike mwenyewe na familia yake. Kwa hiyo mimi naomba wanawake sisi tujitambue. Mmeo akiwa anaumwa kuwa naye karibu kwa shida na raha mpaka anapata nafuu, mnaangalia maisha mengine. Sio wewe kapata nanili, kapata nafuu, wewe umemkimbia huko nyuma unakuja kupata yeye aibu. Leo na kesho kutwa kaoa mke mwingine kamweka ndani, wewe utajisikiaje? Au wewe ndo riziki yako tena pale imeisha, wewe umeondoka kivyako huko. Kweli Danasra kweli?
Kweli kweli sio vizuri. Alafu Danema kingine najua athari za kumkimbia mume akiwa anaumwa.
Mm.
Endapo atapata umauti kama ule mwanamume ulizaa naye akipata umauti, ujue hata ule kama ulikuwa na watoto, kama ulikuwa na mtoto hivi, sababu wote wale watoto sasa, sababu wewe utakuwa umekimbia, inamaanisha kwamba wale watoto sasa hata upenzi na wewe utakuwa hawana.
Mm. Mm. Wasa wakiwa wakubwa sasa. Mm. Sasa wakiwa wakubwa ndo kabisa. Bora vikiwa vidogodogo.
Ndio akiwa kubwa. Sasa na sio bora. Sasa akiwa watoto sasa ndio mbaya zaidi.
Mm.
Kwamba sababu utapokuwa mtoto mdogo, wewe mama unapoondoka yule mtoto usitaondoka naye.
Eh.
Utakuwa wewe, yani wewe mama usiojitambua umemkimbiza mtoto katika babake anaumwa. Kwa hiyo hata atakapofariki mimi, yani ninachokuambia hivi nishai kuona.
Mm.
Mtu kamwacha mumewe anaumwa, ana mtoto mdogo.
Mm.
Kwa hiyo kabeba na mtoto wake kaondoka naye.
Kaondoka naye.
Kakaa Danema mtoto yule baba bahati mbaya Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, anapata unapata umauti.
Kamchukua. Mm.
Ndugu hawajafanya vibaya, wakafanya nini?
Mm.
Wakaenda kumwambia kule.
Kumwambia.
Bwana kule mwenzio amefariki.
Mm.
Ndio maana ndio tunaosema sisi wanawake hatujitambui.
Mm.
Mama yake na yule binti akamkataza, wewe usiende huko kwa sababu wewe wakati anaumwa ulisharudi huku.
Mm. Ulimkimbia.
Kwa hiyo utavoenda kule alikurudi kwao.
Mm. Alirudi kwao. Mm.
Akaambiwa ukienda kule huwezi jua wazee wamekuja kukuita wana nia gani.
Ewe.
Yaani wanaona kama wamekuja kumuita kwa ubaya, kumbe huwezi jua wazee wamekupangia vipi, usiende.
Kwa uadui eh.
Kweli yule mama kufanya nini? Akuzulia kule kwenye msiba.
Hajaenda. Mm.
Mpaka wamezika, wamemaliza. Basi inabidi sasa hata ndugu mapenzi nao wanakuwa nini? Hawana.
Hawana.
Inakuja sasa hadi yule mtoto sasa wanakuwa hawana mapenzi nao. Inafika sasa hatua yule pale hadi yule mtoto sasa anakuwa anatengwa katika ile familia. Kwa hiyo jamani, wanawake zangu tujitambue.
Mm.
Kwanza kitendo alichokifanya kile sio kizuri, kwa sababu umemkimbiza mtoto katika familia yake.
Ndio. Mm.
Inabidi sasa yule baba ameshafariki, wale dada zake, wadogo zake, unafikiri watamjua yule mtoto?
Mm.
Hawamjui. Mwisho wa picha yule mtoto anakosa haki zake. Lakini tangia mara ya kwanza ungekuwa amejitambua yule mama. Sawa, uliyefanya ushenzi wako ukaamua kukimbia wakati anaumwa.
Mm.
Wamekuja vizuri wazee wamefanya ustaarabu, kwa sababu ule kuna mtoto wetu. Twende tukamwambia mlete mtoto wetu aje kumzika babake, unamkataza.
Eh.
Kweli unajitambua hayo?
Sasa bora hata nikiwaambia nendeni naye huyu.
Bora angeruhusu bali mchukueni yule mtoto akazike, akamzike babake, lakini amna yule mtoto kaka naye na yeye akukanyaga.
Nendeni naye.
Mwisho wa picha Danema, familia inakuja kufanya nini? Kumkataa ule mtoto. Wanasema kwamba inaelekea huyu mtoto alikuwa sio wa ndugu yetu.
Sio wetu. Mm.
Matokeo yake mpaka hivi leo unavyosema ule mtoto hana mapenzi, yani hana upenzi wa kwa nani upande kwa baba yake.
Ya kule. Eh.
Hata ule mtoto pamoja kashakuwa anajaribu kujitahidi kwenda kule, lakini bado ndugu wanafanya nini? Wanakuwa wanamtenga tenga yani.
Wanamkataa. Lakini yule mtoto si alizaliwa kule kule.
Lakini yote yale kazaliwa kule kule, ila si ndio hicho tunasema yani ni athari za kumkimbia mume akiwa anaumwa.
Kumkimbia mume.
Kwa sababu alivyokimbia sababu si aliondoka na ule mtoto, na ule mtoto si ndio kakulia kule. Kwa hiyo familia huko hawamjui ule mtoto, japo anamjua kweli yule ni mtoto wetu, lakini ule ukaribu, najua ukaribu ndio unasababisha mapenzi yote.
Mm. Ndiyo. Yaani mwenyewe ndo kamwandalia mazingira mabaya mwanawe.
Kwa hiyo inakuwa ule mtoto anatengwa. Kwa kweli wanawake wenzangu tujitambue, kabla kufanya jambo tufikirie, je, tukifanya hivi mbele kitatokea nini?
Mm. Kwanza unajua Danasra, nikwambie kitu kwanza, unajua ipendezi. Sasa ukiwa na watoto wakubwa, watoto wengine washakuwa wakubwa na miaka 20, 25. Wewe pale unakimbia, unakimbia, unaondoka, unaachia majukumu wale watoto. Watoto wanahangaika naye yule baba yao na ndugu zao upande wa kiumeni kwao, mpaka baba yao anakuja anapata nafuu. Hivi wewe kama ndio ukiwa mzazi wa kike, watoto wa nani wakubwa unakuja kupata aibu. Tena kibaya zaidi bora kibaya zaidi bora ndo yani tuseme kibaya ndo unaondoka kule kwa mwanaume, bora uondoke urudi nyumbani kwenu.
Lakini nenda kwa bwana mwingine.
Unahama unaenda kuhamia kwa bwana kule. Tena mwingine akishamuona ule mgonjwa yuko mahututi anadai talaka.
Sitaki kaida.
Sitaki kukaeda. Utakuta sasa wazazi wetu wa asilimia kubwa wengine wapo sana kidunia. Wanapenda kuoa wanawake rika ambalo sio saizi yao. Lile rika lile ujue Danasra linasumbua. Sidhani kama sio kweli.
Sana. Kweli kabisa.
Linasumbua. Kwa hiyo mimi naona asilimia kubwa nao wanaume, ujue sasa hivi wanawake wengi wapo kidunia, asilimia kubwa. Hawa madada wadada ambao wachache sana ambao wanahofia Mungu. Yaani hawa asilimia kubwa hawa hichi kizazi cha kuanzia hiki sio kikubwa kikubwa, yani wadada wa makamu. Mwingine anakaa pale kwa maslahi.
Kweli.
Anakaa pale kwa maslahi. Sasa ukute awe hajazaa, bora awe kidogo kazaa, mwingine awe amezaa hajazaa lakini yeye hajali. Yeye pale anachoangalia ni maslahi. Wewe ushakuwa kitandani alafu yule bado kijana. Wewe unafikiri anaweza kukuvumilia pale wewe ukiwa kitandani alafu ushakuwa mtu mzima? Kwanza anakuambia mimi nataka talaka yangu, anaanza kuwadai ndugu zake wale wanaume.
Sio.
Ndugu wenye ndugu wa wanaume. Mimi nadai talaka yangu, kwanza siwezi kukaeda. Alafu anakuambia mimi kijana, kwanza nitazini. Anaona pale yule anachukulia yani kama yule Mwenyezi Mungu ana mawasiliano naye kusema labda huyu anafariki sasa hivi au anafariki kesho.
Au baadaye kidogo.
Nicheke kwanza. Yaani ilitokea sisi kwenye familia zetu, ujue kwenye familia yetu ilitokea hivyo. Anamdai kwanza, mwingine anamdai talaka akiwa hospitali.
Haya, wewe kweli kwa hofu ya Mwenyezi Mungu.
Anaenda anadai talaka hospitali. Yaani kwenye familia pale tulijisikia vibaya kwa kweli.
Umeona?
Awe unamdai talaka mgonjwa yupo kitandani. Ujue pale unaweza ukamsababishia kama ugonjwa wa moyo ama pressure ikazidi. Hakuwa muda wake sengine ulikuwa hata bado hajafariki.
Sana kabisa.
Sasa wewe pale unaenda unamdai talaka mwenzio akiwa kitandani.
Unamshtua.
Unamshtua. Hasa akiwa na magonjwa haya, ana ukaribu na ugonjwa wa moyo au pressure, sukari. Ujue sukari inakuja inapanda. Kwanza haitaki mambo ya yani mgonjwa wa design hiyo hatakiwi kuwa na maneno yale, kumpa maneno mabaya mabaya.
Kweli kabisa. Takiwa mfariji.
Sasa wewe pale unaenda unadai zile, unamdai talaka mgonjwa akiwa kitandani pale. Unawaforce wale ndugu wa mumeo wale, nataka talaka yangu mimi kijana, mwisho wa siku naweza nikazini, mimi siwezi nikakaa nikamsubiria hapo mpaka atoke kitandani. Kweli sisi, wewe mwanamke kweli unajitambua? Kwanza wewe mwenyewe ushajijua kwamba mimi nimeenda kuolewa na mtu mzima.
Haujitambui.
Vijana wenzako si wapo? Kwa moja kwa moja ili wanakuwa pale, yeye anafuata maslahi. Wewe ushaona yule ni mtu mzima. Kwa hiyo mtu mzima muda wote anakuwa na magonjwa yale nyemelezi yale. Mwingine sukari, ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo wewe sio kwa sababu pale umeenda kwa ajili ya maslahi. Wewe pale nenda, hata akiwa na shida, limemtokea ugonjwa, limetokea tatizo, si umekubaliana naye?
Ulivyoenda mara kwanza si hujamuona kama yule mzee?
Si ulimjua kwamba yule ni mzee? Kwa hiyo wewe pale ni mtu mzima. Kwa hiyo pale unatakiwa akishapatwa na tatizo lolote wewe kuwa naye, kwa sababu ule pale wewe sikakupenda kutoka moyoni kwamba mimi nimempenda ingawa huyu lika sio langu. Malika wenzake kawaacha kaja kakutaka wewe. Kwa hiyo pale mimi naona sisi wanawake ambao tunajiona lika letu hatufanani na ule umri. Umetaka kuolewa akiwa anaugua, wewe kuwa naye karibu, yani muhendo mpaka atakapopata nafuu. Sio mwisho wa siku anaumwa wewe unaanza kumdai talaka. Pale hoja wasiliana na Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku pale wewe unakuja unamletea magonjwa mengine ya mlipuko, anaweza akafariki hata kwa pressure.
Kweli kabisa.
Sukari ikapanda, mwingine ana sukari yake pale kalazwa, wewe unaenda unamdai talaka. Mwisho wa siku ule kweli anakuwa anawaza. Anasema ni light mimi ningejua. Kumbe hawa mabinti ukiwaoa ndo madhara yake ndo haya. Kwanza mimi naomba pia na kina baba nao wajitambue wakiwa watu wazima. Lika lao kwanza la kumchukua mwanamke, kumuoa, kumweka ndani unamwangalia. Mwingine hata lika lake kubwa lakini anamkimbia mkewe, mumewe.
Nikwambie Danema, yani mwanamke asijitambua ajitambui tu. Awe mkubwa awe mtoto.
Awe mdogo.
Na mbona kuna wazee wenzetu huko mbele huko, mimi nishaliona tukio kama hili. Yani ana mumewe, yani kwa mume, yani kwa mume wake sio kama kuna maisha magumu, maisha tu mazuri, alipata tu matatizo baba wa watu akaugua yeye.
Aliugua kidogo ukute.
Basi yule baba kanane, yule mama kama wanavyosema kila siku arudi kwa mumewe, arudi kwa mumewe, mwisho wa picha kama hivyo kafosi talaka mpaka kapewa.
Akapewa.
Sasa hivi anakanga nyanya sehemu nyingine, anakaacha watoto pale nyumbani. Hivi kweli anajitambua? Hiyo yani hiyo sio kijana, sio mzee.
Sio mzee.
Yani mwanamke asiyejitambua tu anaweza kuifanya kama hilo.
Na pia wanawake wengine ndio wanakuwa hawana hofu ya Mwenyezi Mungu, hata hawajui kusema labda na mimi nitakuja nitaugua. Hivi kweli sisi wanawake tunakuwa na roho ngumu Danasra, yani mpaka wewe unajishangaa. Yaani mtu anafanya lile tukio, wewe mwingine unaogopa hata kule kusubutu uwezi. Lakini yeye pale anajivisha yale mapembe yale ya ushetani. Maana wewe kama ni ushetani na ukatili.
Kweli kabisa.
Kwanza wewe ushakuwa na watoto wakubwa. Wewe umesema kama hivyo ana watoto wakubwa.
Watoto wakubwa tu.
Sasa wale watoto ukute kuna wa kike mwingine kaolewa na iacha familia yake kule, anakuja anamuuguza pale baba yake.
Namuuguza baba yake.
Au mwisho wa siku anaamua aamie pale. Aamie pale na mume wake wamuuguze mzazi wao. Wewe kule umehama, unaondoka unaenda kuolewa kwengine, unaenda kukaanga nyama huko. Kweli huko unaishi kweli kwa amani kweli huko? Yaani roho yako inakutuka, inakuwa yani roho yako yani imetulia kabisa binafsi, yani roho yako iko baridi kweli.
Yaani kuto kujitambua na hata huyo baba anayemuoa pia mimi nasema pia na yeye ajitambue. Kwa sababu gani?
Ajitambue.
Wewe baba fikiria, yule mwenzangu kamwacha kitandani anaumwa, leo kaja kwangu mimi na mimi nikiumwa, kama mtu kama huyo hawezi kunikimbia, huyu lazima atanikimbia.
Ndio.
Inabidi kwamba hata huyo muoaji wenyewe alikuja kuoa, mimi nasema na yeye hajitambui. Kweli kabisa. Sasa Danema, kutokana na muda umetutupa mkono, hebu kwanza kama una jambo la haraka haraka kuwashauri watu kama hawa wasiojitambua, wanaoacha waume zao wanaumwa na kwenda sijui kuolewa sijui kufanyaje, yani kukimbia tu mumeo, wewe unawashauri vipi yani?
Unakimbia. Mimi nawashauri wanawake, hata kama sisi ni vijana au mtu mzima, umeamua kuolewa na mtu fulani pale, yani maisha yako yote hakikisha pale yanaishia pale. Kwanza tusiwe na tamaa. Kuugua kwanza ni ibada. Leo anaugua mwenzio, kesho unaugua wewe.
Kweli
Maradhi yakimbiliki. Mimi ninachoomba tu, mwenzio kaugua, kuwa naye karibu mpaka anapata nafuu. Kwanza maneno anakuwa analeta unafuu zaidi, kama ni dawa.
Unakaa naye pale mwenzio mpaka anapata nafuu, mnaangalia maisha mengine, sio kumkimbia. Kukimbia ukimbii tatizo.
Sawa kabisa. Kama alivyosema Danema, jamani, wanawake wenzangu, kwa kweli tujitambue. Sio kwamba mtu mwenzio ana tatizo anaumwa wewe ndio unamkimbia. Yaani kipindi cha kuvumiliana, kipindi cha shida kwanza ndio kipindi kizuri cha kuiendo ndoa yako, ya kuipendezesha ndoa yako. Utapokuwa umemvumilia mwenzio kwenye shida, kwa kweli hata atavyopona na yeye atakujali zaidi. Kwa leo jamani, tuishie hapa. Mlikuwa nasi watangazaji wenu Nasra Matola na mwenzangu Neema Ngaranda. Kwa elini mpaka kesho tena.